Sauli akaenda kwa mchawi,
The children partook of the consequences.
Watoto wakaathirika na matokeo yake,
Their future was tampered.
Maisha yao ya baadaye ikaangamia,
They were taken from the palace to the village
wakaondolewa ikuluni hadi kijijini
because of the power of a familiar spirit
kwa kuwa ya uwezo ya pepo ya utamaduni
that is able to conjure the spirit of death.
Ambayo inawasiliana na roho ya wafu.
There are, in our culture,
Katika tamaduni yetu,
when somebody is senior, the parent dies,
wakati mzazi anapoaga,
they are buried just after the gate before the house.
Wanazikwa karibu na gate, karibu na nyumba kabla ya mbele ya lango kuu.
Ukiingia tu kwa boma hivi, kitu ya kwanza unakutana naye ni nini?
Kaburi.
Kaburi. It is something we are born into.
Ni jambo ambalo tunazaliwa tu ndani yake.
It has a lot of repercussions over the future of the people of that family.
Ina madhara makubwa katika maisha ya baadaye ya hiyo
Because the Bible has taught us today,
Biblia imetufunza leo hii,
when people die, their spirits can still be conjured.
Watu wanapokufa roho zao zinaweza wasiliana na wengine.
So it's not something you take for granted.
Kwa hivyo sio jambo la kuchukua kwa urahisi.
I was teaching on a Friday classroom about the mystery of that issue.
Kwa hivyo darasa la Ijumaa nikawa nafundisha siri ndani ya hiyo.
But if you come from that background,
Unapotoka kwa background kama hii
whereby there are graves in your compound,
ambayo kuna makaburi katika boma lenu,
I want to separate you from that covenant today.
Nataka nikutenganishe na maagano kama hiyo.
Sema amen. It's called the spirit of death.
Inaitwa roho ya mauti.
I wish we had time, we would explain several things.
Tungekuwa na